Shule ya msingi ya Tukuyu Adventist iliyopo Tukuyu mkoani Mbeya imefanya mahafali yake ya kwanza na kuhitimisha wanafunzi wapatao 14 wa ngazi ya awali, ikiwa ni mafanikio ya hali ya juu tangu ilipoanzishwa mwaka 2024. Mgeni rasmi katika mahafali hayo, Minaeli Sam, ambaye ni meneja wa kituo cha redio cha Rock FM, alipopata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi na wazazi, ametoa rai kwa wazazi kuhakikisha malezi bora na ulinzi wa mtoto anapokuwa likizo yawe sawa na yale wanayoyapata wakiwa shuleni.
Msisitizo mkubwa tumeuweka kwa wazazi kuendelea kuwalea watoto katika misingi bora ile ambayo walikuwa wakifundishwa huku shuleni, basi waendelee kuwalea hivyo huko nyumbani, lakini wasiwatoe watoto katika shule hizi ambazo zinatoa maadili mema kama Tukuyu Pre and Primary School ambazo zinatoa maadili bora lakini na elimu bora pia. Vile vile tunaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi tunapoelekea katika kipindi cha likizo kuendelea kuwa walinzi wa watoto wetu, tuwalinde watoto wetu, tuwaepushe na michezo mibaya ambayo inaweza ikawaathiri, ikawaumiza, lakini tuwalinde na matukio ya kikatili.
Wakieleza dhumuni la kufanyika kwa sherehe hizo za kuwapongeza wanafunzi na wazazi, mwalimu mkuu wa shule hiyo Seti Kuyenga pamoja na mkurugenzi wa elimu jimbo la Nyanda za Juu Kusini Neema Mwamfagasi wamesema lengo kubwa ilikuwa ni kupongezana na kutiana moyo, kwani kituo hicho ni chachu ya uinjilisti kwa jamii.
Kilichoweza kutupelekea kufikia siku ya leo ni baada ya taasisi hii kuanzishwa katika mwaka wa 2024, ambapo wazazi hawa wa wanafunzi wamewaleta watoto wao kwa wingi na hata kufikia wanafunzi 106. Kwa hiyo ilikuwa ni swala kubwa sana la kuweza kuwapongeza wazazi, swala kubwa la kuwapongeza wanafunzi, lakini pia kuweza kuwafurahia wanafunzi waliohitimu masomo yao kwa ngazi ya awali.
Katika hafla hii ndogo tumeshuhudia ya kwamba wapo wazazi na walezi wengi ambao wamechagua kituo hiki kama kituo salama cha malezi ya watoto wao, hata wasio Waadventista wa Sabato. Ni jambo la heri na jambo linalopendeza sana. Aidha, tunawashukuru sana kwa kuwa wamekuwa ni chachu kubwa ya kuweza kuhamasisha wengine kuleta watoto katika kituo hiki.
Nao wazazi, walezi pamoja na wanafunzi waliohudhuria katika mahafali hayo wamekiri juu ya ubora wa malezi na maadili wanayopata wanafunzi katika shule hii ya Kiadventista na kutoa rai kwa wazazi kuona umuhimu wa kuwapeleka watoto wao katika shule zenye maadili bora.
Kwangu mimi inatuhamasisha ambao hatujafanya mahafali haya tuweze kusoma kwa bidii na sisi ili tuweze kufanya mahafali kama haya. Tunapata malezi mazuri kiroho na kimwili, pia tunalelewa vizuri na walimu wetu. Nashauri wazazi na wanafunzi ambao hawajafika hapa shuleni kujiunga na masomo, wajiunge na masomo wapate malezi bora ya kimwili na kiroho kama tunayopata sisi hapa.
Kiukweli TAPS naiona katika sura mbili, sura chanya mbili. Sura ya kwanza ni kwamba imemkuza mwanangu kimaadili kwa maana ya kumjua Mungu. Mwanangu ukimwangalia kwa sasa tangia ambavyo nimemleta hapa ni mama mabadiliko kitabia ya kiroho, amekuwa na hofu ya Mungu. Lakini pia kwa namna pia ya pili ni kwenye elimu. Elimu pia kwa maana ya taaluma ameweza kufanya vizuri, naona maendeleo ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa baadaye naiona ni shule ambayo inaenda kuwa gumzo sana katika mji huu wa Ndembela.
Nimeshuhudia mwenyewe wanaposema anahitimu mtoto ameperform kwa viwango vya juu na ana wastani wa A alipokuwa ananiletea mtihani, pia nilipokuwa ninamkagua. Kwa kweli namshukuru Mungu, tunaiombea hii shule iwe na mafanikio makubwa, na pia ninaahidi kwamba kama mzazi na wazazi wenzangu nitakuwa kipaumbele kuwashauri wazazi wenzangu tuwalete watoto katika shule hii kwa sababu ina mwamko mkubwa, pia ni elimu mama.
Shule ya Tukuyu Adventist Pre and Primary School inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato inapatikana Tukuyu wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya, ikiwa na muda wa mwaka mmoja sasa tangu ilipoanzishwa, huku ikionyesha kukua na kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo na kuwa kituo cha uinjilisti. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.